Sote twajua kuwa tumekurubiwa na mwezi wa Ramadhani, sote hili twalijua na sote twakubaliana kuwa mwezi wa Ramadhani ni neema kwa Waislamu. Kila mwenye imani akubali kwamba Ramadhani ni neema kwa Waislamu, ila tuko katika kutofautiana namna ya kuufurahia hii Ramadhani. Na furaha ninayokusudia mimi, manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja anafurahia kwa kadri ya vile anachokifurahia kile kitu, kwa faida ya kile kitu. Kuna wengine wanasema sasa nitakuwa sina haja kula kula, nitapata kula msikitini tu, nikaenda kufungua mwadhini mimi napiga hapo hapo hapo, si haba Ramadhani ikija mimi mambo ya kula napata chakula changu fresh katika kufungua mwadhini. Huyu anafurahia kula. Mwingine tutapata hagallah, sijui huku mwahitaje hivyo hivyo. Ramadhani tutapata hagallah, tutapata bahasha. Basi yani kila mmoja ana kullu hizbin, kila mmoja ana kitu ambacho kwamba yeye anakifikiria ni faida kwake yeye. Lakini ukweli, uhakika, sisi twatakiwa kujiandalia kuipokea Ramadhani kivipi au kwa vipi? Na haya si kwa ajili ya Ramadhani. Watu wengine watu wanaona kwamba ikifika Ramadhani kwa mashekhe wanatukumbusha. Kawaida yatakiwa ibada yoyote iwe na maandalizi. Kawaida ibada yoyote iwe na maandalizi. Na we angalia bwana harusi, mimi napenda kwenda kwenye mifano. Bwana harusi hakuna ashajua atakwenda kufanya nini, kufanya nini, lakini kuna kuandaliwa, kufanywa sherehe, sijui kufanya nini, kupangwe siku, sijui nini. Kwani hakuna masala ya mazoezi atakwenda kufanya? Lakini na afadhali ingekuwa labda aandaliwa maandalizi yanayostahiki, kufundishwa namna kuishi na mke, namna kuishi ndani ya ndoa. Lakini tu zile mbwembwe zote ni kulionesha lile jambo kwamba lina ukubwa. Lao ingekuwa kama rafiki yangu hapa Sheikh Abdullah amekaa tu hapa akasema, huyu mtoto wangu mimi nitaka nimwozeshe kabisa hapa, watu wote watashangaa, akhi vipi, mbona harusi ghafla ghafla hivi, hakuna kupangilia chochote, kamchosha yule mtoto au vipi? Lakini anapoona kwamba mwanangu sasa mimi nitaka nikutafutie mke, nikupangie na harusi, yule mtoto pia mwenyewe anajiona kwamba hili jambo langu limechukuliwa la maana. Hakuna tofauti lau ukaozeshwa hapa hapa, kuna vingine utakwenda kuvifanya, na ukipangiwa kuna vingine utakwenda kuvifanya, vya kufanywa vile vile, lakini tu kulionesha lile jambo umelipa umuhimu. Sasa kwa kuwa Ramadhani ibada hii yatafautiana na ibada hizi tulizoea ya swala, kunatakiwa vitu ambavyo kwamba tuvizidishe ndani yake. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua huu mwezi, na hili ni katika hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufadhilisha vitu tofauti tofauti. Aliumba malaika, akajalia katika malaika kuna malaika watukufu zaidi kushinda wengine, kina Jibrili na Mikaili na Israfili na Israili na wengineo. Akaumba sisi binadamu, akajalia kuna mitume tofauti na binadamu wengine. Akaumba hata mawe, akajalia Hajar al-Aswad ni tofauti na jiwe lolote. Lao wewe ukasema bwana Hajar al-Aswad na ili jiwe lililoko hapa hapa kwetu hapa unaitwaje hapa? Sio Zanzibar, hapa huu mtaa tulioko Mwembe Tanga, na majiwe ya Mwembe Tanga sawa sawa, utakuwa umekosea. Ni vitu vinatofautiana. Maji ukasema maji ya Zamzam na maji ya na haya maji ya chupa zetu hizi sawa sawa, utakuwa umekosea, umedharau kilo tofautishwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akajalia siku, manake ule mgonjwa akiamka hawezi kukwambia leo Ijumaa. Kwa nini?
Anaona jua tu design yake la Ijumaa, hakuna design ya jua la Ijumaa. Yule mtu akiamka akasikia khutba ya Ijumaa akasema leo ni Ijumaa, nasikia khutba hapo. Lakini Mungu akaichagua ile siku ya Ijumaa ikawa itofautiane na siku nyingine. Haitofautiani kwamba jua lake laanza mapema au lachelewa, la, yatofautiana yale mambo yaliyoko ndani ya siku ile Ijumaa. Kadhalika hii miezi ni ile ile. Yule atakayekuwa amefungwa hawezi tu akitoka akasema Ramadhani, kwa nini nasikia Lakini anapoyaona mambo mathalan, akaingia msikitini akasikia msikiti yenyewe inatofautisha watu wakimaliza kuswali ashhadu an la ilaha, lakini ameingia ile msikitini kila mmoja anaogopa hawazungumzi kama wale watu wa hivi kimya, wakimaliza kuswali asalamu alaykum warahmatullah, salamu, watu wote wameondoka, hawezi kujua kwamba ni Ramadhani au si Ramadhani. Sasa kuna mambo ambayo kwamba Mungu ameyajalia, na dhalika fadhlullahi yutihi man yasha, ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ana hikma yake. Sasa mwenye akili ni yule ambaye kwamba anayachukua matukio kwa vile alivyoyapanga Mwenyezi Mungu, sio uende tu hivi hivi. Hili si ni gari na hili si ni gari. Sasa una tofauti gani? Mbona hili lauzwa bei ghali? Hili ukiingia gari lenyewe la kuuliza, wataka kwenda barabara, wataka nitembee kwenye barabara ya mashimo au barabara ya lami? Kama humu kwetu utaambia siku zote tembea kwenye barabara ya mashimo. Sasa lina tofauti, jingine halikuulizi chochote, wewe ukiingia vile vile, wewe twende, wataka nitembee na petroli au nataka nitembee na betri. Umeona sasa vile zile specification ndo nafanya itofautiane hini na hini. Sasa ni makosa Muislamu awe hazitofautishi hivi vitu. Haitakiwi Muislamu aishi tu yeye bwana, vitu vyote sawa sawa. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema laisu sawa'an min ahli alkitabi, ikiwa hata hawa wasokuwa Waislamu Mungu asema si sawa sawa, ni makosa mtu kusema wasokuwa Waislamu wote hawa si Waislamu wote ni kitu kimoja. La, Mungu mwenyewe amesema laisu sawa, hawako sawa, wewe ndio utakuweka sawa. Sasa mmoja katika kitu ambacho kwamba tunatakiwa kukiona kiko tofauti ni mwezi wa Ramadhani. Tuone tofauti kivipi? Kwanza kwa maandalizi. Maandalizi ya Ramadhani yatakiwa tuwe na nia, malengo. Kila mmoja, wewe nia yako ndani ya Ramadhani una nia gani? Sio ukae mpaka Ramadhani imekufuma ndio waseme bwana, mara hii tutaswali 20, tutaswali 8, wewe utaswali hata moja. Lazima kuanzia mapema ujiandae. Mimi najiandaa mara hii, nina programu yangu kadhaa na kadhaa na kadhaa, barnamiji hii natakiwa barnamiji mathalan, natakiwa barnamiji ya usomaji wa Qur'ani. Mimi nataka mara hii nitaka nisome Qur'ani ya kusoma kwa mayaka kama waijua. Natakiwa niwe na Qur'ani ya kusikiliza, natakiwa niwe Qur'ani ya kutaka kujua maana tafsiri, niangalie ni darasa gani nitaenda nikasikiliza tafsiri ya Qur'ani. Kadhalika baadaye nataka Qur'ani ya tadabbur, hata kama nitaishika aya moja, lakini kila siku nashika aya nikaizingatia, kwa nini iseme hivi, ilikusudia nini ikasema hivi, ili utoke angalau mpaka Ramadhani hapo aya 30 umezielewa kinaga, si usema kinaga ubaga. Sasa mwanzo lazima uwe na malengo, na haya malengo huwezi kuwa nayo ila uwe na safaa atawia, ndani yako iko safi. Unajua mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wacheni ni wazi, mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuyapata ikiwa una roho chafu. Ibn Mas'ud alipoulizwa radhiallahu anhu, kaifa kuntum tastaqbiluna Ramadhana, hebu nituambieni nyinyi mulikipokea vipi Ramadhani, au kwa lugha ya Kihuku mulikivunja jungu vipi? Yaani kuvunja jungu sisi kule kwetu tunasema mkila mfungo. Ule mfungo ulibadilishwa maana yake.
Asli ya mfungo ilikuwa watu wakitoka na familia wakikaa kuwapa maana ya Ramadhani. Wazee watatoka na sisi, tumediriki sisi mfungo. Wazee watatoka na sisi vijana, tutaachwa tucheze, mwisho wa kuisha tunakusanywa. Sasa tunaambiwa sasa, haya machezo ndio mwisho, Ramadhani inakuja. Kwa hiyo kutakuwa na madarasa, kutakuwa na swala za tarawehe. Yani tukipewa yale maelezo kuhusu Ramadhani, ndio mfungo tulouona sisi. Kama kuna watu walikuwa na mfungo aina tofauti ni wao, na hii itakuwa ni tafsiri ya kila mmoja, atakutafsiri tafsiri zao. Unajua wewe saa ingine unaweza kwenda mahala kwa machezo ukasema huwa leo hata si mpira, lakini wenyewe wanajua wao wanacheza mpira, lakini kwa mtazamo wako unaona mpira si watu wanapigana mateke tu, mpira gani? Lakini wenyewe wanaona wanapigana mateke wanajijua wao wanacheza mpira. Ukaenda kwenye pengine shughuli nyingine ukasema hii ni shughuli ametualika kula chakula, hii ni ndo pilau, hii si pilau, hii hata hujui tisema, lakini wenyewe wanajua wamewapa watu nini pilau. Sasa kila mmoja saa ingine usimlaumu mtu mpaka ujue hasa yeye kakusudia nini kwa hili la kulizungumza. Sasa kule kumuandaa mtu akajua kwamba mimi natakiwa niipokee vipi ni muhimu. Sasa Ibn Mas'ud asema kana la yajru'u ahaduna, ilikuwa hawezi kufanya jeuri mmoja wetu, an yastaqbila Ramadhana wa fi qalbihi hiqdun ala ahadin, aipokee Ramadhani na ndani ya moyo wake kuna chuki na yoyote. Unajua hatukupewa sisi nafasi kuwa na chuki na yoyote. Unajua maana yote? Sawa wewe Muislamu, sawa asiwe Muislamu, kuwa na chuki na yeye kuna vitu tofauti. Kuna kuchukia matendo, kuna na kuchukia mtenda. Mimi nimepewa nafasi kuchukia kila mabaya, lakini sijapewa nafasi kumchukia mbaya, kwa sababu tatizo si yeye, tatizo ni lile baya analo lifanya. Ule mlevi, tatizo si yeye kama yeye, tatizo ni ule ulevi ambao kwamba yeye anaofanya. Sasa mimi nachukia ule ulevi anaochukia. Kama yule daktari hamchukii mgonjwa, anachukia ule ugonjwa ulioko kwa nani? Kwa mgonjwa. Na hao ni wale madaktari walokuwa na imani. Ama sasa hakuna, wewe huna kitu utakachokuwaudhi madaktari ukawaita ukawakusanya madaktari tele msikitini, kisha bwana, tunataka tuombe Mungu inshallah kuwe hakuna tena maradhi. We kwambia na sisi tutakula wapi? Lakini wale madaktari wenye imani hamu yao ni kusiwe na maradhi, hamu yao kusiwe na lakini hata ule daktari akiletewa ule mgonjwa hamchukii ule mgonjwa, wewe kwa nini ukashikwa na homa? Pumbavu wahi. Yeye ana mgonjwa ili kutoa ule ugonjwa, kwa sababu asema tatizo si yeye, tatizo ni hii homa, tatizo si yeye, tatizo ni hiki kifua, tatizo si yeye, tatizo ni hili linalouma. Ilikuwa Ibn Mas'ud huyu ni sahaba mmoja wetu, hawezi kuwa yeye atakuipokea Ramadhani na ana chuki kwenye moyo wake na yoyote. Leo mtu anapokea Ramadhani na yeye na wazee wake hawasikilizani. Kweli anayepokea Ramadhani anasema marhaban ya shahra Ramadhan. Iko wapi marhaban ya shahra Ramadhan na wewe na wazee wako hawasikilizani? Yeye na kakake hawasikilizani kauli, yeye na mdogo wake, yeye na watoto wake hawazungumzi, yeye na jirani zake pale msikitini wako msikiti mmoja, lakini hawajibizani kauli. Unaipokea vipi Ramadhani? Hata ukipokea ile Ramadhani haitaki. Unajua Ramadhani inahisi kama mimi ninavyohisi, inatambua kama sisi tunavyotambua. Yoyote yule ambaye kwamba anajiweka katika position ambayo yatakiwa awepo ndani ya Ramadhani, Ramadhani inamfurahia ikimkuta mtu kama huyo. Na yoyote yule ambaye kwamba hana position nzuri, Ramadhani nasema Mungu ni amri ya Mungu tu, lakini kama ilikuwa ni khiari yangu mimi kuja tena kupambana na kina fulani hawa wako hawa hawajui hata thamani yangu. Hebu fikiria, mgeni amekuja kwako, ulikuwa humtazami, hujui analala vipi, hujui anamka vipi, hujui anakula vipi, na yule mgeni ana uwezo wake. Mara pili akija atakuja kwako, hata hakujulishi.
Utakuja kukutana tu, vipi bwana? Nimekuja ghafla ghafla na hivi naondoka. Kumbe hata haondoki, ndo anaanza kuingia huyo, lakini hataki kuja kwako kwa sababu akija kwako wewe humthamini. Sasa wengi katika sisi, nasallallahu salama wa afya, hatuipi thamani yake Ramadhani inayotakiwa. Sasa ile Ramadhani inasikitika kuja kukutana na sisi, bado kumbe uko hai, afadhali ningekufulia mbali huyu, hana maana, hanitambui na mimi sitaki naye. Inasikitika ile Ramadhani. Lakini kuna watu Ramadhani ikiona akasema, oh, fulani bado yuko, mashallah, huyu ndo ananitambua mimi kisawasawa. Huyu ikifika mwezi wa Ramadhani hakuna vipindi kwake, hakuna mambo kuwasha ma TV saa zote, hakuna hana kijiweni sijui, hana kukaa sijui kwenye mgahawa, hana yeye ni msikitini, yeye ni kazini, yeye wengine hata kazi pia Ramadhani anajipumzisha, anasema ikiwa miezi 11 nimefanya kazi hazikunitosha, kwani nitatoshekana za mwezi mmoja? Hatujakatazwa kufanya kazi, lakini angalia mwenzangu ameangalia akasema, jamanini, mimi lini mimi nitajitolea kwa ajili ya kujinufaisha baina yangu mimi na Mola wangu? Miezi 11 nafanya kazi kwa manufaa yangu mimi mwenyewe ya kidunia. Huu mwezi mmoja nataka nifanye kazi kwa manufaa yangu mimi wapi? Akhera. Sitaki kazi yoyote, sitaki kazi yoyote. Lakini ana imani. Usije ukaacha tu kwa kisha kusema yule shehe ndo kanitia mimi kisimani. Sababu ukiwa na imani na ukaacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu hukupa badali. Yule anayosema kwamba baba wewe unafanya kazi mambo kazi, akiona huna kazi ni kuamini tu. Kwani kuna wangapi hawana kazi na mambo si kazi? Wewe ukashangaa anaishi vipi huyu? Sijui mmenifahamu hapa. Kuna watu hawana kazi na kwao mambo si kazi. Wewe ukashangaa anaishi vipi huyu? Kwa sababu anaishi wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha. Leo mtu anaweza kupambana na kiongozi yoyote, sawa wa serikali au sawa tajiri wa kidunia, akakwambia bwana, sikiliza, Ramadhani hii kila kitu juu yangu. Ukamwona mtu alhamdulillah, mara hii si haba bwana, nimepata mdhamini. Kumbe yeye kapata mdhamini kuanzia kitambo, dhamana ya Mungu, lakini bado leo kapata dhamana ya mja. Sasa kaona sasa kuisha, piga ua. Siku moja, lakini hicho kisa hakikutokea hapa, ni kisa tu mimi natoa mfano, sikichukulie cha hapa. Kuna bwana mmoja alikuwa imamu, kila akija msikitini amuona yule jamaa amekaa. Huyu hafanyi kazi? Mimi kila nikija mapema nikiingia msikitini, unajua zamani misikiti alikuwa haifungwi, sio misikiti ya sasa, ukiacha wazi baba utakuja kukuta msikiti mweupe. Zamani misikiti alikuwa haifungwi, lakini mara kukaingia maradhi, kuna bwana mmoja alikuwa kazi yake yeye yuaja msikitini kila siku, akija na anaangalia sana, anasema Abdullah fi baitillah ya'khudhu mala Allah, mimi mja wa Mwenyezi Mungu, niko nyumba ya Mungu, nachukua mali ya Mungu. Mja wa Mungu kachukua cha Mungu. Jamaa akija saa, siku ya kwanza hakuna, siku ya pili hichi hakuna, siku ya tatu wakamvizia siku hiyo na rungu. Vile anachukua wakamwambia wa hadha adhabullah. Wewe unachukua cha Mungu tu, chukua na adhabu ya Mungu leo. Sasa yule bwana yule imamu, yeye ndo imamu. Kiswa si cha hapa, msije kisha mkamsema ni imamu wetu. Mimi siku zote huja Unguja, sijawahi kuja hapa msikiti huu. Sasa yule bwana imamu kila akija, siku hiyo yule imamu akamwambia, bwana wewe ufanyi kazi? Akamwambia sifanyi kazi. Waishi vipi wewe bwana bila kazi bwana? Haiwezekani bwana, vipi? Lazima utafute kazi bwana. Yule akamwambia sawa. Basi yule imamu kila akienda akirudi amuona bado vile vile. Akamuuliza tena, bwana, angalau umepata mpango wote sehemu yote? Yule bwana akamwambia, simjua huyu fulani hapa jirani ya msikiti? Akamwambia yule bwana ndo ananidhamini mimi. Mambo mazuri. Kama yule amekudhamini, maanake ni mtu anajulikana tajiri.
Mambo wewe sasa endelea kuja msikitini mapema. Yule bwana alimwambia imamu, sikiliza, zile swala zote niliswali nyuma yako nitazilipa. Nilipokuambia mimi sifanyi, maana yake nilikusudia mimi sifanyi kazi na dhamana ya Mungu ulikuwa wanaambia mimi haiwezekani bwana, lazima utembee bwana, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqillah. Lakini nilipokuambia mmedhaminiwa na Myahudi, ukaniambia sasa mambo mazuri. Dhamana ya Mungu hukuiamini, dhamana ya Myahudi. Mimi kuswali nyuma ya mtu ambaye kwamba hana imani ya Mungu, kisa zile swala zangu zote mimi nitazilipa. Sijawaambia tumuulize imamu hivyo, lakini Waislamu wengi tunaishi tukawa na wasiwasi na dhamana ya Mungu kwa dhamana ya mzungu. Sasa wewe na imani yako, ikiwa waamini kwamba mimi naweza mwezi wa Ramadhani nisijishe chochote na nitatoboa toboa, lakini ikiwa jamanini, kitu kimoja muhimu tukifahamu, kwa Mungu usijaribu, kwa Mungu amini. Angalia Waamerika zile pesa zao wameandikaje? In God we trust. In God. Hata wale wa Amerika wenye mambo ya kipumbavu pumbavu, lakini najua kwamba mambo yote wewe tengeza silaha, lakini uhakika in God. Tena wameandika katika kitu ambacho lazima kiingie katika kila nyumba. Hawakuandika kwenye zile silaha zao, kwa sababu silaha si yoyote atakaye kuziona, lakini kaandika kwenye sehemu kila mmoja lazima aione. Ni kwa Mungu tu sisi tuamini. Hata mmoja alisema pengine hii ndio siri Mungu anaibakisha ile Amerika, ya kuwa wao hawakuona kumtangaza Mungu ila kwenye pesa. Na utakuta mtu zingine anakuuliza msikitini, she, simu yako ikiwa na jina la Mungu, simu yako kama ina mswahafu afaa kuingia nao chooni? Hakuulizi nikibeba dola naweza kuingia nazo chooni, mwambie aziweke pale nje uingie wewe. Yeye anazo pesa za Kiamerika zimeandikwa jina la Mungu, haulizi ati simu ikiwa na mswahafu waweza kuingia nao chooni? Kwani wewe moyo wako hakuna kula Allah? Ukiingia chooni wewe kawa? Mimi naingia na simu, siingii na Qur'ani. Simu na Qur'ani, na mimi moyo wangu nao Qur'ani, waingia nao chooni, uingie nao, lakini nakusudia kuitia Qur'ani kule ndani? Nakusudia kuingia mimi tu, na mimi sikusudi kuitia mswahafu ndani ya chooni, nakusudia kuitia simu chooni, kwa sababu hii simu haikuja na mswahafu, mswahafu niliweka juu yake. Kama mimi sikuzaliwa na Qur'ani, Qur'ani kisha nilihifadhi juu yake. Sasa nikiingia chooni mimi siambii ile Qur'ani, hey, mimi naenda kuipeleka Qur'ani chooni, huko mtu ungia namna hiyo? Lakini hakuna Muislamu aingia chooni ila na Qur'an. Almuhimu, tuko hapa katika masala kwa Mungu amini, kwa Mungu usijaribu. Utaona wewe saa nyingine mtu anatoa dua, bwana, ukishikilia dua fulani mimi jaribu, na yeye atabaki katika kujaribu, lakini yule mwingine anaamini. Siku moja kuna shekhe alikuwa akitoa darasa, akasema mtu hii bismillah bismillah, lau ukaipiga sawa sawa, ukienda pale Forodhani utatembea mpaka Tumbatu. Sasa kuna mvuvi mmoja anakuja darasani, anamwamini yule shekhe, akaona mimi siku zote na mitumbwi na mitumbwi kila siku. Akaenda siku akasema, sitaki mtumbwi. Shekhe akasema ukipiga bismillah utatembea juu ya maji. Kweli bwana, bismillah, akawa anatembea anaenda kuvua, akirudi na bismillah, haendi tena na habebi, hana mtumbwi wowote anaokwenda nao. Sasa yule bwana kwa vile shekhe kamsaidia, kila akija akitoka kuvua anachukua samaki kiasi fulani anapeleka kule kwa shekhe. Shekhe akija anambia, bwana, umeletewa samaki. Nani huyo ananiletea samaki nyumbani mimi sipo? Siku hiyo akamwambia mkewe, akija leo mwambie afanye nini? Anisubiri. Bwana akaambia, bwana shekhe akamwambia subiri. Shekhe akatoka haraka siku hiyo darasani kwenda, bwana vipi? Akamwambia, bwana, mimi nilikuwa naja darasani siku zote, mimi ni mvuvi, natumia vidao vile, si ita vihori, mitumbwi ile midogo, lakini nilikuwa darasani kwako nikasikia faida kwamba faida ya bismillah lau ukapiga utaweza kutembea juu ya maji, basi mimi natembea juu ya maji. Shekhe akasema kumbe kweli. Shehe mwenyewe anasema. Sasa shehe akasema ngoja na mimi siku hiyo nijaribu. Shehe akajivalia vizuri na makoti yake na majuba yake, akateremka Forodhani, bismillah, dudu dudu dudu, akazama. Watu, shekhe vipi wewe? Sema nilikuwa naijaribu bismillah. Umeona yule kaamini.
Lakini yeye mwenyewe shehe akafanya nini? Na ndio unaposoma sera unaona Sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid aliambiwa, nyinyi Waislamu mwasema kwamba mtu akisema, mtume wenu anasema, mtu akisema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun, hawezi kudhurika mtu akisema neno kama hilo. Wewe unaamini? Akamwambia mimi naamini, maadamu mtume wetu amesema haiwezekani kudhurika. Akapewa sumu ambayo ndio sumu kali, akamwambia hasema unywe ini. Sayyidina Khalid akachukua bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim, akanywa. Wale jamaa akasema, maswahaba wenzake wengine walikuwa na uoga, hii sumu hakuna na, yani hakuna kubahatisha, ukitumia wewe ni kifo. Sayyidina Khalid akanywa akatoboa, ikabidi wasilimu jeshi zima kwa bismillah. Lakini wale maswahaba akamwambia, ya Khalid, wewe ndo kiongozi tunakutegemea, mkondo kufanya mambo yale ni kuhatarisha maisha. Akamwambia siwezi kuhatarisha maisha, Mtume amesema mtu akisema bismillah la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, hawezi kudhuriwa na kitu chochote, haiwezekani kudhuriwa kitu chochote. Kwani kuna kitu kinadhuru bila amri ya Mungu? Hakuna. Ona sasa, huku ndiko kuamini. Mimi naamini kwamba Ramadhani nikiwa nimejitolea kwa ajili ya ibada kujinufaisha mimi mwenyewe, khalas, mingine nimemwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu, utatoboa. Lakini usije ukafanya kisha kusema shekhe kanitia kwenye shimo. Ni wewe hujaamini. Kwa hiyo kitu cha kwanza baada ya kuwa na malengo, nia. Nia sisi katika Ramadhani tuna nia gani? Kadhalika Ramadhani yataka dua sana ili Mungu akuwafikie. Hakuna kitu muhimu kwa Muislamu kama dua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia qul ma ya'ba'u bikum rabbi, Mungu hajali kutuangamiza sisi, lakini kinachomfanya ajali, unajua ajali yani haogopi kutuangamiza, kutupa adhabu. Laula duaukum, lau si hizi dua zenu mnazoomba, basi hizi dua tu ndo zinamfanya Mwenyezi Mungu asituangamize, asitupe mitihani, asitupe balaa, asitupe majanga, asitupe sijui maradhi ya milipuko. Ni dua ndo zinatuhifadhi. Sasa umuombe Mwenyezi Mungu. Waja wema walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume swalla sallam alikuwa akisema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna. Yeye anaomba Mungu amfikishe Ramadhani. Ha, mimi na wewe tumuombe, umuombe Mwenyezi Mungu, ya Rab, tufikishe Ramadhani, la faqidina wala mafqudina, tusikose Ramadhani wala Ramadhani isitukose sisi. Unajua unaweza kuwa huko ndani ya Ramadhani na ukaikosa Ramadhani. Sisi wengine mtu tunaweza kuwa tunatembea kwenye mvua, huyu ikamroa, huyu akaroa, huyu asiroe. Kwa nini? Huyu amebeba mwamvuli, na kuna mwamvuli na kukinga wewe na Ramadhani sikupige. Uki ni mwamvuli na kukinga wewe Ramadhani sikupige. Maana Ramadhani kama mvua, ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Lakini unaweza kuingia kwenye mvua na usiroe, umevaa raincoat lile, utaroa. Sasa ukivaa chuki ni raincoat la Ramadhani, ukivaa hasadi, ukivaa kinyongo, ukivaa kula mali ya haramu, kula mali ya mayatima, kula mali ya misikiti, kula mali ya mirathi, umekalia mirathi hutaki kuwapa wenzako, hizi zote ni marenkoti. Mvua inashuka lakini wewe hurowi. Ukamwona mtu ameingia, namna alivyoingia Ramadhani ndivyo alivyotoka. Ramadhani haikumbadilisha kitu chochote. Ndugu zangu, usimwangalie mwenzako kabadilishwa na Ramadhani. Jiangalie wewe, Ramadhani ya kubadilisha au haikubadilishi? Mungu hajaweka vipimo vya mtu kumpimia mwenzake. Mungu ameweka vipimo, kila mtu ajipimie nafsi yake, na ndio akasema balil insanu ala nafsihi walau alqa maadhira. Hata lakini binadamu mimi, lakini unajua ukweli wewe, walau alqa maadhira, mwanadamu sasa shetani si tumewekewa sisi, kwani uliambiwa lazima wewe umfuate shetani? Hakuna aya hata moja akatuambia lazima mumfuate shetani, bali ukaona Mwenyezi Mungu saa zote tuambia sisi wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'id, kila saa atakaojilinde na shetani. Sasa lakini mwanadamu saa nyingine anajipa udhuru ili Si haba wewe, kuna watu wanafanya makubwa zaidi ya hayo bwana. Kuna watu wana mijizambi. Ha? Kwani wewe uliambiwa yako ni ndogo hiyo? Na siku zote kila dhambi ukiona ndogo kwako wewe, kwa Mungu inakuwa kubwa. Na kila dhambi ukiona kubwa kwako wewe, kwa Mungu inakuwa. Chukua kaida hii. Dhambi yoyote nafanya nini nawe? Kuna watu wanafanya mambo, kuna watu makaumu Luti, kuna watu mimi natongoza wanawake tu, si kawaida. We hatari. Hatari. Hufai, unajua hufai kuangalia dhambi iko vipi. Yafaa kumwangalia unayemfanyia dhambi yuko vipi. Mimi napenda nimeambia kwenda kwa mifano. Mfano, walillahi almathalul a'la. Neno pumbavu. Neno pumbavu. Umeona ndugu mkubwa na mdogo. Yule ndugu pengine hawa wawili kwanza mpacha. Mmoja akamwambia mwenzake pumbavu. Maana yake pumbavu, ndio sio? Kaka yake akamkataza, we vipi mbona mtukana mwenzako? Na we pia pumbavu. Mwanzo akamwambia mwenzake waliozaliwa pacha, akamwambia pumbavu. Kaka naye akamwambia, we vipi mbona unamtukana mwenzako? Na we pia kaka pumbavu. Pumbavu hii na hii iko sawa? Baba akasikia, we unamtukana kakako, na we pia baba pumbavu. Mama naye, na we pia mama pumbavu. Neno lile lile pumbavu, lakini liko sawa sawa. Pumbavu alomwambia mwenzake na pumbavu alomwambia wazazi wake ni sawa sawa. Kwa nini tofautishe ni jamani, na nyinyi ni pumbavu ni yoyo? Kwa sababu tumeangalia aliyeambiwa, hatukuangalia lilosemwa. Sasa na wewe dhambi siku zote usitazame hii dhambi iko na kiasi gani, angalia ile dhambi umemfanyia. Je, huyo Mungu saa nyingine anakuwa mdogo, saa nyingine anakuwa mkubwa? La. Sasa siku zote ukiwa na upeo na mtazamo wa kuangalia mimi kosa na mkosea nani, hupati shida. Naam. Tauba. Ndugu zangu, huwezi kwenda kwenye jambo zuri na wewe mchafu. Huwezi. Mtu amekualika harusi, watoka gereji, kweli utakuja na mawili yako? Siku moja kulikuwa na mzee mmoja ana na mtoto wake wanafanya kazi fundi gereji, lakini yule mzee mashallah, ikifika saa sita alipofika, hata kama ameanza kufunga nati ata stop, ende akaoge ili apate kuja msikitini abadilishe nguo. Sasa anamwambia mtoto wake, mtoto wangu, nenda na wewe ukajitayarishe tuende msikitini. Baba naye, kwani si tunaswali ni moyo, kwani ni nguo? Utakwenda kuswali na nguo hizi hizi? Baba anabadilisha nguo vizuri, yule mtoto anakuja na manguo yake ya magirisi magirisi, watu anaswali huku, tafikiri tuko gereji, lakini hawezi kumwambia. Sasa yule mtoto, yule baba anatafuta ya kumfanya yule mtoto aone ule umuhimu wa kubadilisha nguo kuja msikitini. Siku hiyo amekuja msikitini, yule baba akamwambia yule mtoto, bwana, nimesahau, nisamehe. Jana tulipewa uwalishi, tumealikwa kwa waziri fulani, leo tukale chakula cha mchana na hatutowezekana kurudi gereji, kwa hiyo sisi tutakwenda moja kwa moja kwa waziri. Yule mtoto akamwambia, baba, nitakwenda vipi na nguo hizi? Nguo zote. Akamwambia, kwani tumealikwa kula sisi? Kwani linaokula nguo ntumbo? Akamwambia, lakini ni aibu bwana kwenda kwa waziri na nguo hizi. Akamwambia, mwanangu, waona aibu kwenda na nguo hizi kwa waziri, huona aibu kumjia Mungu na nguo kama hizi? Hakumtukana, alimtafutia timing, akamwambia hatukualikwa na waziri yoyote, lakini nitaka nikuoneshe wewe umeweza kumtukuza waziri ukaona hizi nguo hazifai kwenda kuswalia, hazifai kwenda kula chakula cha waziri na nguo hizi. Huoni haya kuja kuswali, kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na nguo kama hizi? Sasa kujisafisha, kwa sababu kwa nini tujisafishe? Ramadhani Mwenyezi Mungu hugawanya vipawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna fi kulli lailatin, kila usiku katika masiku ya Ramadhani, utaka minan nar, Mungu anatoa ofa, hawa hawatoingia tena motoni. Sasa Mungu akikuangalia wewe mchafu, uchafu huu tunaokusudia ni uchafu wa ndani yako, uchafu umejaa ndani yako.
Na usafi tunaokusudia ni usafi wa ndani yako. Mwanzo hakikisha ndani kuko safi. Kad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum wa libasu taqwa dhalika, vazi la ucha Mungu. Huwezi kumpatia mtu chombo akutilia asali na kile chombo kichafu akasema amtilie shauri yake na takataka zake. Urongo, ataona yeye ameipoteza ile asali yake. Asali yangu ni asali ghali, pata asali nzuri, niletee chombo nkutilie. Amekuletea chombo ndani kina mamba ya samaki, utamtilia vile vile? Ah, shauri yako, si uniletea hivyo na mimi nimekutia. Wewe mwenyewe umeipoteza yako. Mwenyezi Mungu hawezi kutuma mazuri yake kwenye moyo ambao kwa uchafu. Kwa hiyo tauba, kujitakasa, kujinasua na machafu, kujinasua na madhambi. Na hakuna dhambi mbaya kama ugomvi. Mtume swalla sallam asema ugomvi, la aqulu annaha tahliqu shar, sisemi ugomvi wa nyele, bal tahliqu din, unanyoa dini. Kadhalika unajua sisi tuna maandalizi mingi ya kimwili ya Ramadhani. Tende tushaweka nyumbani, pengine wenye kupenda mtindi, pengine wenye kupenda nyama usiku na wali, washaweka oda mabucha. Istidadu ruhi, maandalizi ya kiroho. Roho yako iandalie ili roho yako iishi katika mazingira ya Kiramadhani. Kubwa zaidi, kubwa zaidi, kujifundisha hukumu za Ramadhani. Ni vipi mimi nitahesabiwa nafunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ruba saimin laisa min siyamihi illa aljua, henda mtu akafunga lakini asipate ila njaa tu, kaka na njaa miskini, hajafunga chochote. Wewe unafunga alafu unaongopea, wewe unafunga alafu unasengenya, wewe unafunga alafu unaangalia wenzako kwa jicho la dharau. Tena kuna wengine mabaya zaidi, anamwangalia mtu sasa, ati amefunga. Usiona yeye anajifanya mwema sana, amemwona mwenzake ati amefunga. Wewe kuna Ramadhani ya wakina wale, yani yeye anapita kwenda msikitini, watu wako kijiweni, anajiona yeye ni bora kuliko wale walio kijiweni. Ramadhani yote hayo hawakuweza kuacha kijiweni, ilikuwa yeye amuombe Mungu kwa siri, ya Rabb, waoneshe hawa umuhimu wa Ramadhani basi, lakini asijione yeye ni bora kuliko wale. Usikae wewe msikitini alafu kwa wahukumu ambao hawakuja. Wale shekhe aliwazungumzia kuhusu Ramadhani. Ulaika kalhijara au ashaddu qaswa, wale afadhali mawe. Wa inna min alhijarati ma yatafajjaru minhu al-anhar, kuna mawe mengine anatoa maji ingawa unanufaika, yule hunufaiki naye lolote pale. Yule mmoja alimwambia mtoto wake, mwanangu, Mungu amekupa kichwa hichi, kichwa akakiweka na akili ili unufaishe wenzako. Usikae we Mungu akakujalia kuna watu wengine vichwa vyao hakuna anayenufaika ila vinyozi basi, yaani vichwa vyao kunufaisha vinyozi tu basi. Lao Mungu angemuumba kipara hata kinyozi pia angepata faida. Sasa we usikae ukaona wenzako hawamo, wenzako hawafai, yaani we ndo malaika, we ndo Jibrili mwenyewe. La, hii inakupomoshea amali zako, kudharau watu na kuhukumu watu. Sasa kujifundisha mwanzo zile amali, mimi akiwa nikifunga nishikamane na mambo gani na mambo gani yanaharibu saumu yangu. Na katika mambo yanayoharibu saumu kuna mambo aina mbili. Kuna yanayoharibu thawabu, ukawa wewe umefunga lakini huna thawabu za saumu, na haya mabaya sana, na haya yamejaa. Moja ni hii ya kudhaniana mabaya. Unajua katika sharia tumekatazwa kudhaniana mabaya, na katika sharia tumeomba tudhaniane mazuri. Lau ukadhania kila mtu wewe, huyu wafunga kama mtume, huna madhambi. Mashallah, huyu angalia. Lau mtume angekuweko angamuona akaiona somo yake angesema huyu ashinda Sayyidina Abubakar. Huna madhambi, kwa sababu tunatakiwa tudhaniane.
Lao mtu akamdhania fulani, bwana umemwona yule alokaa kwenye kiti, mimi nitasema hivyo tu, kila mmoja sasa, ule ndo katika mawalii hapa Zanzibar. Mimi nimesema yule alokaa kwenye kiti, sijaangalia, yule ndo katika mawalii wakubwa hapa Zanzibar. Tena yule alokaa kwenye kiti akashika na kipochi yule, yule ndo katika mawalii wakubwa hapa. Na madhambi la, na nimelisema kwa kumaanisha, wala huwezi kuja kuniambia mimi una dalili gani kama ni walii ule wa Mungu? Kwa sababu Mungu ataka sisi tudhaniane, lakini unapomdhania usema yule usimuone vile bwana, hana maana hata kidogo. Mungu atakwambia siku ya Kiyama, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, lete dalili ya kuwa huyu hafai, ya kuwa huyu hana maana, ya kuwa huyu mbaya, ya kuwa huyu mchawi, ya kuwa huyu sijui mshirikina, ya kuwa huyu, ya kuwa huyu. Na mmeambiwa kuna adhani, na mimi nilikuwa nataka kutoa nafasi nimalizie hichi kiswa. Sikizeni kwa makini hichi kiswa, sikizeni kwa makini hichi kiswa, kwamba sisi hatukuambiwa tuwadhanie watu mabaya. Sikizeni kwa makini ha? Kitakupa faida siku zote. Mtu akikwambia ilikuwa nia yangu sio hiyo, basi halas, kwa sababu sisi tunatakiwa tudhaniane mazuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipanga kuiftahi Maka. Sijui kama wajua katika sera ya maisha, katika maisha ya Bwana Mtume kuna kitu kinaitwa Fathi Maka. Mtume si alizaliwa wapi? Alizaliwa Maka. Akatolewa akaenda wapi? Madina. Ile Maka ikawa imeshikwa na nani? Na Makureishi. Sawa? Mtume akataka kuirudisha Maka iwe ni sehemu ya Waislamu. Akapanga strategies namna gani atakwenda kuikomboa ile Maka. Akawaambia maswahaba, hakuna ruhusa mtu kutoa information yoyote kwamba sisi tutakwenda lini na tutakwenda vipi, kwamba tunataka kuiftahi Maka. Muko mpaka hapa, muko na mimi? Hakuna ruhusa kutoa information yoyote. Inapopatikana mtu akatoa information, kafanya jambo zuri, kafanya baya. Mmoja bwana akatoa information, kaandika barua. Alipoandika ile barua akatafuta mwanamke. Wanawake mara nyingi ndio hutumwa katika mambo ya hatari hatari. Umeona ile Sudani ile imeteketea kwa ajili ya mwanamke tu, alikuja kwa jina la haki za binadamu. Ile Sudani yote kuteketea, mwanamke tu, mwanamke tu kajisimama, mimi haki za kibinadamu Sudani itafuta leo, haijulikani yatoka wapi wala enda wapi. Mwenyezi Mungu arudishe amani. Akamtafuta huyu mwanamke akamwambia, bwana, nina kazi muhimu nitakaoifanye, hii barua nitakaonifikishie na familia yangu kule Maka ifikishe. Kweli yule mwanamke akakubali kuichukua ile barua, akatoka enda nayo Maka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huko akaletewa wahi, anaye kuna mwanamke ametumwa yuko mahala fulani, kapewa barua. Mtume akamwita Sayyidina Ali na mwenzake, njoni nendeni sehemu fulani, kama useme nendeni Kikwajuni, kuna mkwaju hapo chini mtamkuta mwanamke. Huyo mwanamke kapewa barua, enda nayo Maka, ichukueni hiyo barua muilete. Sayyidina Ali na ule sahaba mwenzake walikuwa hawana wasiwasi, walitoka moja kwa moja mpaka ile sehemu wakamkuta ule mwanamke. Sasa wewe mtu akwambie nenda mahala fulani utamkuta mtu fulani. Kuna Waislamu ukieleza haya kajuaje? Lakini yule ukamwambia wazungu kwamba GPS hiyo bwana, Google Map hiyo, si ndio? Nyingine sijui atasema sijui ndo nini hiyo. Nenda fulani kuta mwanamke kapewa barua. Sayyidina Ali akaja akamwambia, bwana tupe hiyo barua. Barua? Mimi sina barua. Bwana tupe barua. Sisi tumeambiwa tuje mahala fulani, tutakukuta wewe, tumekuja tumekukuta, na haiwezekani mtume atuambie mtamkuta na ana barua, wewe tukukute na huna barua. Angalia, unajua tena wewe usiangalie, usiwe haraka ukamwona mtu tena ametupa ruhusa bwana, ni tafuteni, yani ni search, haina neno wewe search. Ona zingine wengi wale na unga, umebeba nini? Fungua tu, haina neno haja. Yani anakupa lugha zile za confidence. Hafungua angalia vitu ndani. Kuna kila aina unga humo ndani.
Si unga wa ngano na si unga wa ngano na unga wa sima baba, ni hizi unga mbaya hizi. Lakini angalia anatumia lugha hababaiki. Imebeba zawadi zawadi. Fungua ujione mwenyewe. Sasa wewe ukaona mtu anakuzungumzia lugha kama hiyo, utasemaje huyu? Huyu hana lolote. Mimi sina barua, angalieni. Sayyidina Ali akamwambia, sikiliza, mimi nitakuvua nguo moja baada moja, usituchezee hapa. Mtume atuambia wewe una barua, kisha unaambia mimi sina barua. Mwanamke akaona hapa hapa chezeki. Alifungua mtandio akaitoa katikati ya nyele. Umeona barua inapowekwa hiyo katikati ya nyele, akafungua nyele zake akaitoa hii. Jamaa akaja nayo barua mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asubiri barua imeletewa. Fulani yuko wapi aliandika barua? Akaletwa. Mtume amuulize sallallahu alaihi wasallam, mimi si nimewambia msipeleke information, nini lokupelekea hii? Yule hajajibu. Sayyidina Umar huko ameruka, ya Rasulullah, innahu munafiq, mnafiki tu, acha tukate shingo yeye mara moja. Kidhahir uwazi, nyi mumekaa mumekubaliana, sisi kwa sisi tu tumekubaliana tusifanye kitu. Mtu akaenda kinyume, ni unafiki si unafiki? Je, kenda kinyume na maamrisho ya Mtume, kuna walakini hapo? Lakini angalia yeye akamwambia, ya Rasulullah, mimi sikufanya kwa lengo baya, mimi na familia yangu kule, isomeni hii barua vizuri, nimewaandikia Mtume anakuja Maka, kwa hiyo wekeni ration, wekeni hichi, wekeni dada. Wewe usitoe information kwamba Mtume yuaja, lakini ya Rasulullah, mimi sina nia mbaya. Mtume akamkubali, wewe huna nia mbaya. Sasa huna nia mbaya vipi? Mbona umekifanya kitendo kibaya? Ili kuhukumu hukumu, mwachie mtu na Mungu. Wewe una lazima ungesema hili, ila wewe nia yako. Ya akhi, mimi sijasema hilo kwa nia mbaya, ni wewe tu anifasiri mimi, haiwezekani. Sasa haiwezekani vipi? Haiwezekani kwako wewe, kwa Mungu haiwezekana. Sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea kuna bwana mmoja alipotelewa na mnyama wake, akaamua mimi nishakufa. Mara alipomwona mnyama alisemaje? E Mola, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Hadithi iko mpaka kwenye Riyadhus Salihina. Lakini asema alikosea kwa ile furaha kuwa nyingi. Sisi wengine sisi Waswahili, mtu zingine upata akapata jambo hivi dili zuri mpaka akamtukana mamake, si ndio? Sema hey, nimeuwini maraini, akajitukania mpaka mamake. Hayatokei, sitaki kupiga mifano tu, lakini utamsikia mtu hey, akajitukania yeye mwenyewe mamake kwa ile jambo nipata. Kwani anamtukana mamake? Yani anakusudia yeye kumtukana mamake? Wewe mtukana mamako bwana, wewe huna maana sana. Haya yako au sio bwana? Labda wewe kama umezaliwa ndani ya Kaaba huyu hajui mambo yaliyoko vijiweni. Lakini ikiwa umewahi kukaa vijiweni utamsikia mtu amekuja siku hiyo akaja na mpya, hey, akajitukania mamake, hey, nilikuwa na dili siku zote na hivyo si imepita bwana, kisha akajitukania mamake. Sasa mamako amekosea nini? Lakini ni ile furaha imemchanganya. Sijui mmenifahamu hapa? Sasa mfano kama huu, mtu Mtume ikasema msitoe information. Lakini alipoambiwa umefanya nini, akamwambia ya Rasulullah, sikufanya kwa nia mbaya. Mtume akamwambia basi. Sayyidina Umar, ya Rasul, alipoona sasa kazidi, akamwambia ya Umar, innahu badriyun. Kumbuka huyu alihudhuria naye vita vya Badri, na wajua ya Mwenyezi Mungu alisema nini kuhusu watu wa vita vya Badri? Kwamba Mungu amewaangalia akamwambia fanyeni mtakalo, mimi nishawasamehe dhambi, sasa shauri yako. Sasa nitakalo hapa tusiwe na kuhukumiana, hasa ndani ya Ramadhani. Yule bana Ramadhani yake vipi? Wewe angalia wewe Ramadhani yako wewe vipi? Yake kuna watu kazi yao Mungu amewajalia wapenda kujishughulisha na wenzao, hataki kujishughulisha na yeye mwenyewe. Na hakuna mtu atakwenda kuulizwa na watu. Atakaye kuuliziwa watu ni mitume, watauliziwa sisi. Lakini sisi angalia Mungu, jamani, Mungu kwenye Qur'an, Mungu ni Mungu. Kwenye Qur'an anasemaje? Tilka ummatun qad khalat laha Ma kasabat wa alaiha, kisha wala tusaluna amma kanu, hakuna atakaye kuulizwa, kila mmoja utaulizwa wewe. Huyu imamu anayetusalisha haulizwi sisi maamuma tuna nini wala nini wala nini. Ye muhimu ahakikishe ule uimamu wake anaofanya ni sawa sawa basi. Lakini wewe taka kazi siku zote fulani kadha fulani kadha, utajiharibia Ramadhani yako. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Baada ya adhani hapa tutatoa nafasi ya masala kama kuna masala, sawa iwe katika Ramadhani, sawa muhimu iwe katika haya maisha tunaoishi sisi. Waliona katika Ramadhani, bismillah, waona si katika Ramadhani. Kwa hiyo ni muhimu tujifundishe masala yanayofungamana na Ramadhani. Kuna kichupa kidogo yako samahani. La haula wala quwwata illa billah. La haula. Naam, kama kuna swala labda mimi nikumbushe kitu kimoja. Ndugu zangu, kufunga tunaambiwa yatakiwa tutie nia. Nataka niwafahamishe hii maana nia. Ndio wazee wetu walituzoezesha, wana tunuizisha ile nawaitu sauma ghadin. Ni vizuri ile, ingawa si lazima, lakini ni vizuri. Lakini makusudio ya nia ni nini? Makusudio ya nia ni kuwa wewe kesho huna nia ya kula. Urongo, hakuna Muislamu mwenye imani anapanga kesho asile, kesho ale. Haa. Kila mmoja kesho mimi nitafunga. Tena zingine maanake mimi napata maswala zingine. Siku moja kuna mtu ameniuliza, ustadh, jana mwenyewe nilinunua ndizi za kulia wali daku. Sasa kuna mtu ula daku kwa ajili ya kula asubuhi? Mtu ula daku kwa ajili ya nini? Hiyo ndio nia. Mtu kashapanga tena, leo nitaka nyama na mtindi, na mimi nitakuja na ndizi au nitakuja na fijili. Kisha miskini pengine usingizi ukawachukua hao wakiinuka alfajiri. Sasa itakuwaje atukutia nia? Nyinyi na mtindi wote una mlaupanga, kisha mkutia nia, mtaka mtie nia vipi? Mtangaze msikitini? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi nauliza kuhusu hii habari ya uhasama na kuchukiana.
Habari ya
Uhasama hii na kuchukiana.
ha? Ukhasama. Ukhasama.
Katika familia
Naam.
kuna watoto kama sita, lakini wawili wanaamini mama mchawi,
Wanaamini.
kama mama yao ni mchawi, na wana ugomvi na mama yao, hawasemeshani.
Lakini kuna wanne wanaamini mama yao yuko safi, lakini wao wanawawekea vikwazo hawa wawili ugomvi wao. Sasa kwa nini mnamshutumu mama hivyo? Sisi hatutasema na nyinyi wala hatuwaungi mkono mpaka mtakaporudi kwa mama mkaondoa nia yenu hiyo na mkamwomba radhi ili mkae vizuri na mama. Sasa Ramadhani inakuja, hawa wenye kisasi na mama hawajaondosha. Hawa watoto vipi wao wakae wapi? Wanaosema mama yuko safi na walieka ule msimamo ili wale wakae kwenye msingi kuondosha ule ugomvi.
Suala lake huyu ni kwamba watoto sita, wawili wana itikadi yao kwamba mama yao mchawi, wanaamini mama yao ni mchawi. Sasa tuamini ni kweli mama mchawi. Sasa mama akiwa mchawi tumfanye nini? Lao tujalie mtu mamake ni mchawi kweli, tena anawaambia sawa, wanangu, mimi kazi yangu ni ya uchawi. Kuna zaidi hapo? Je, mimi nimfanye nini yule mamangu ambaye ni mchawi? Tuko hapo? Qur'ani imekata utesi, yasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Si mama ni mchawi? Sasa mama akwambie mwanangu, na wewe taka uwe mchawi, kuna zaidi hapo? Sio yeye tu, mama akakuthibitishia kwamba kwanza yeye ni nani, kisha akakuomba na wewe pia uwe nani.
Ni mchawi. Mchawi.
Mungu anatuambia usimkasirikie mama wewe, wasahibuhuma fi dunya, yani usimtii wewe, usimsikilize katika kwenda kuufanya ule uchawi. Ye mwache endelee na uchawi wake. Wewe waweza kumnasihi, mnasihi, huwezi mwache endelee. Lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi naye vizuri. Tuko kwa hiyo kwanza wewe usimshuku. Mimi nimekwambia mama mwenyewe anajitangaza, mama kaandika mimi mchawi, na mama kawaita sasa kuambia watoto wangu, we mi kazi yangu ni kazi ya nini? Uchawi. Kuna shaka hapo? Qur'an inatuambia tuishi naye kwa vizuri, tusimkate. Sasa hawa waliomkata wana makosa ya kumkata mama yao, na nyinyi mna makosa ya kuwakata ndugu zenu, kwa sababu haya yawahusu wao na mama yao. Sawa?
Sawa.
Si ni wao wamemkosea mama yao? Nyinyi mkasema maadamu nyinyi hamumuheshimu mama na sisi hatutaki mazungumzo na nyinyi, haifai. Unajua dini haikutuambia lazima tuwe tukiwa ndugu tuwe marafiki. Tukiwa ndugu tusiwe maadui basi. Hakuna mtu amelazimishwa katika dini lazima awe rafiki ya mtu, lakini kila mtu amekatazwa katika dini asiwe adui ya mtu. Ndio anakwambia usioweza kumfanya rafiki, hakikisha hujamfanya adui. Umenifahamu? Lazima, kwa sababu hawa ni ndugu. Na Mtume swalla sallam asema bulu arhamakum walau bisalam. Mimi nasema siku hizi kuna grupu zile za WhatsApp, si ndio? Family group. Ingia tu, salamu alaikum, hamjambo, lakini hawanijibu. Ya akhi, wewe si kazi yako kujibiwa, wewe kazi yako ni kuuliza. Unajua kuna mambo mengine sisi tunafanya ni makosa. Mathalan mtu anaposema hey, mimi nimemuomba sana Mungu hajanijibu. Kwani wewe mwenzako Mungu? Unajua ukimwambia mwenzako mnaofanya kazi pamoja, ukimwambia nipe haki yangu hakupi, ndio unaweza kulalamika. Ile ni chake. Wewe umemuomba, subiri. Akikupa amekupa, hakukupa siku hajakupa, ilikuwa si chako. Sio utaomba ambacho si chako, wewe chako utakiomba. Wewe unasema ngoja naomba shilingi 5,000 hapa mfukoni mwangu. Unasema hivyo? Ukitaka toa pesa mfukoni unasema naomba pesa yangu mfukoni, kwa sababu, lakini ikiwa si yako ndo unaiomba. Sasa subiria. Sasa ndugu ni lazima wasiwe wagomvi, lakini si lazima wawe marafiki. Na ndio ukasikia kwamba tunaambiwa siku zote hakuna kitu kizuri mtu kabla hajawa ndugu yako akawa ni rafiki yako. Sijui mmenifahamu hapa? Mtu kabla hajawa ndugu yako awe ni rafiki yako, hii imekuwa tamu sana. Kwa hiyo ni makosa Kugombana kwa kiegezo chochote, kwa sababu unajua hakuna alopanga familia. Familia inapangwa na nani? Mungu ndo kataka mimi babangu awe wewe, na Mungu kapanga mimi mwanao uwe mimi. Mimi najuta we kwa babangu, yaani mimi najuta mipangilio ya Mungu, ndio maana yake, haina tafsiri nyingine. Najuta kukuzaa wewe, maana yake mimi najuta mipangilio ya Mungu kunipa wewe ukawa mtoto. Hii ndio tafsiri yake. Unamwingilia Mungu katika mipangilio yake.
Hajamaliza.
Nafikiri umefahamu ha? Umefahamu vizuri? Hujapenda. Ha?
Ikiwa wachawi wao hawataki hivi hawa, maana kama wanataka kufahamiana tuzungumze, basi na mimi nitakaye.
Aha. Angalia, waachieni makosa yao, kwa sababu wao hawakosei nyinyi, wanamkosea nani?
Bado hajajibu.
Na Mungu ndo alotuambia sisi tushikane. Mimi nimekwambia usimwalike kwako. Si lazima kuwa mimi na wewe hatukuteta tualikane nyumbani, au usinialike. Lakini mimi na wewe tuishi, mimi na wewe wala wewe hukuteta. Kwani kila sokualika ameteta na wewe? La. Nimewambia si lazima kuwa marafiki, lakini ni lazima musiwe maadui. Na si kila ambaye kwamba si adui yako lazima mualike. Naam. Kaa hapo hapo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Haya, maalim, kidogo mimi nimepata swala hapo ndani ya hilo swala la huyu bwana.
swala.
Ndani ya ile swala la huyu nimepata swala. Unaniambia mama anatuambia kwamba mimi ni mchawi. Sasa kusema mama mimi ni mchawi sio kwamba katutangazia kwamba mimi ni nafanya kazi Wizara ya Fedha. Uchawi ni uadui, kwamba baadaye ataturejea sisi. Sasa hapa je, pakoje?
Tafsiri ya uchawi utatoa ni uadui utarudi kwetu?
Uadui kwetu kwa sababu mchawi tunaambiwa atatoa wa kwake.
Ha?
Mchawi hutoa wa kwake, ina maana atanitoa mimi au huyu. Sisi tunaoni. Sasa je, hapa pakoje? Sijui umeshafahamu.
Yaani lao akaja mchawi kwamba mimi nitakutoa wewe kafara, unaonesha utolala wewe.
Kesha tutangazia kwamba mimi ni mchawi, hakutuambia kama mimi ni waziri wa fedha.
Yaonesha wewe waogopa wachawi.
Ndio tunataka utuweke bayana hapa
Nitakuweka, lakini mimi nataka nikuulize swala.
tuweje sisi na huyu mama.
Sasa mimi nikwambia hivi.
Naam.
Angalia Mwenyezi Mungu ameelezea vizuri kazi ya wachawi. Na akaeleza hawa yao. Akasemaje? Wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Hii ni Qur'ani. Hii ni mimi lao nikakusanywa wachawi 100 wakanambia sisi tumeamua tukuangushe. Ni kama waje watoto wadogo wa miaka moja moja wanaambia sisi tutakuangusha. Kwa nini si baba hivi? Kwa sababu na hakika si wao, shati Mungu atoe idhini. Shati Mungu afanye nini? Mungu anasema wazi, wamahum bidharina min ahadin, hawawezi kumdhuru yoyote ila biidhnillah. Sababu hiyo idhnillah, usimwogopee mchawi. Hakuna weza kukutoa kafara ila Mungu akimuidhinisha mtoe kafara. Kuna wengine hujitoa wao wenyewe kafara kwa kuogopa wachawi. Unajua wakati wa corona sisi Waswahili tuna msemo mzuri, kulu jahili salama. Sijui mnalo nyinyi hili? Kulu jahili salama. Yaani yule mtu ambaye kwamba hamnazo anaweza kupita njia watu wote wanaogopa, yeye akajipitia. Ndio sio? Ukamwona yule hamnazo anaweza kuinama kwenye maji machafu akanywa bila chochote, lakini wewe maji haya chupa, hebu nipe chupa. Haya maji ya chupa, hapa kuna jala taka, mtu akakupa kunywa hunywi. Lakini yeye akaenda kaokota maji yako katikati ya taka akafungua akanywa mwenyewe makini. Ni kweli si kweli? Lakini wewe maji haya yako na asili, lakini tu gari imesimama kwenye jalala, si ndio mnaita jalala? Unasikia kiu, sema ngoja tupite hapa jalalani. Kwani wewe unakunywa jalala, unakunywa maji?
Lakini unaona kwamba waweza ukanywa zile chembe chembe za harufu zikapita kisha ukapata food poison. Ni kweli si kweli? Sasa wewe ndio unajidhuru wewe mwenyewe. Wengi hawadhuriwi na uchawi kabla kujiroga wewe wenyewe. Sasa wewe huyu akikwambia mimi ni mchawi, basi wewe soma dua za kujilinda na uchawi, si ziko?
Haya, mali bado niko hapo hapo. Ninakubali kwamba Mwenyezi Mungu kasema aya hiyo kaizungumza, lakini huyo Mwenyezi Mungu kaumba moto na pepo, huyu anidhuru ili apate kwenda motoni,
Na wewe udhuriwe ndio peponi.
lakini
Ha?
sipo, nishaacha watoto kwa nia yake, sipo duniani na nimeacha la, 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 la.
Vipi? Sijakusikia. Si uko peponi, una shida gani?
Nimeacha watoto kwa sababu yake huyu kanambia.
Kwani ngoja, ngoja, usipoona mchawi hutoacha watoto? Wewe una azma kuacha watoto hivi? Una hamu utakaa na wao wao siku zote? Sikiliza mzee wangu, nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amekataza uchawi, lakini ameuruhusu uchawi. Ameukataza, lakini kisha akafanya nini? Akauruhusu. Ila hajatuambia sisi, yani amejenga sisi kiimani kwamba hawa wachawi ndio waruhusu wanafanya hivi wanafanya hivi, nyinyi msiogope, nitakapo mimi panapita. Kwani kila mchawi analolifanya linakuwa? Unaona, angalia lugha ya Kiarabu ni lugha tamu sana. Mwenyezi Mungu asemaje? Wala yuflihu sahiru haithu ata. Katika lugha ya Kiarabu kuna najah na falah. Kuna kitu kinaitwa successful, alafu kuna na falah. Falah si successful, ni zaidi ya successful. Kuna mtu anaweza kufaulu katika nyanja fulani, kuna na mtu anaweza kufaulu katika nyanja zote. Huyu ndo anaitwa falah. Mungu hakusema mchawi wala yanjah, kwa sababu anaweza kufaulu katika ule uganga mmoja, lakini la yuflih, kwamba kila alifanyalo liwe. Angefanya yeye sihitaji tena uganga. Sijui umenifahamu? Yule mganga hapati anachokipata ila kwa kufanya uganga. Sasa fanya uganga, usihitaji tena uganga. Mwenye biashara, mfanye biashara mwenye akili ni yule anayefanya ile biashara asihitaji tena kufanya biashara, basi khalas. Kwa sababu ukimwona mfanya biashara anateseka katika ile biashara, kwamba bwana nitamani mimi itokee Mungu anipige. Waswahili husema tochi, sio? Sema yule mpigwa tochi. Kuna wengine Mungu huwapiga jua, mwanga wa kisasa sawa. Na kupigwa jua na Mungu ni kwamba sasa wewe umetulia. Unaweza kumkuta mtu ana hela lakini bado yasumbuka tu, asubuhi aende ofisini. Ya wewe senti ulionazo hizo ofisini, nenda Maka Madina, Maka Madina, Maka Madina. Bado Mungu anamtesa, hajafaulu biashara yake. Alofaulu ni yule kumwambia vipi? Alhamdulillah. Hizi alhamdulillah, siende kazini, watoto wamesimamia kazi, mimi niko zangu nyumbani tu nimekaa, au mimi mko Maka. Huyu ndo alofaulu katika biashara. Lakini bado kama yuhangaika asubuhi tena, saa nyingine mkamwona mtu amekwenda kazini kuangalia na majasho, ya akhi wewe dhiki za nini hizi pesa lau ukatumia mpaka kufa kwako wewe, tukupe tena wewe una miaka 70, tukupe tena 100, utamaliza? Humalizi, bado wewe enda mbio, hujafaulu katika biashara yako. Sasa Mungu anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, hakuna mganga anayefaulu anapofanya uganga katika kila analolifanyia uganga. Wewe kwa nini umuogope? Kisha sisi hatujawekwa jamanini kuogopa viumbe. Sisi tunajenga imani. Unaposema lakini maadamu kunao namna ya kujikinga na uganga, khalas, mimi siogopi tena mganga. Mimi naamini uganga upo, lakini si uogopi. Mimi namuogopa aloumba wale waganga basi. Sijui umenifahamu? Akhi, Uislamu si kuswali tu, Uislamu si kufunga tu, lakini kuna wengi sisi tunaswali na imani yetu bado dhaifu. Wengi ukisikia watu bwana kwambia bwana fulani ana jini ule, sasa akiwa na jini naona malaika. Tuulize la mwisho, naona la wachawi limekithiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadhi, nilitaka kuuliza kuhusu hili swala la saumu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Swaumu iko separate na swala ni tofauti. Yaani unaweza ukafunga ukawa hauswali, lakini ukawa unaswali, yani
Usiswali. Yaani asiyeswali hana saumu.
ndio.
Haya, suala muhimu sana. Je, wale wafungao na hawaswali nini hukumu yao? Sawa? Tupo? Unajua dini, si tumesoma kwamba kuna arkanul Islam ngapi? Hamsa. Wate tustiriane, manake tukiuliza moja moja hapa wengine tukishamia hapa. Arkanul Islami khamsa. Ya kwanza nini? Shahada. Ya pili iqamu sala. Iqamu sala si kuswali. Yani haimaanishi, wajua ningesema arkanul islami khamsa, shahada, swala. Angalia wewe ukisoma arkanul islami khamsa, iqamu shahadatu an la ilaha illallah wa iqamu sala wa ita'u zaka wa saumu Ramadhan. Mbona hakuna wa antasumu sauma Ramadhan? Ramadhani imetajwa tu kufunga, lakini swala haikusema kuswali. Iqamu swala, kuisimamisha swala. Kusimamisha swala sio kuswali, kwa sababu si kila anayeswali amesimamisha swala. Kusimamisha swala ni kusimamisha yanayohitaji wewe ukiwa wewe waswali usiyafanye, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema aqimi salata, simamisha swala. Ukisimamisha swala, inna salata tanha anil fahshai, ukisimamisha swala inakukataza. Sasa wewe waswali, muongo wewe, umeswali na swala imeambiwa ukiswali. Sasa mtu akwambie bwana, ukiweka kitu fulani luku hazili, ukaweka na luku yale imekuwa ile ule ukiweka chafanya kazi tuko. Sasa kuswali ni kwa wewe kitu cha kwanza, zitakazokuja baada yake pia zipo. Huwezi kwa wewe ni mfungaji huswali, haiwezekani wewe ni mfungaji huswali, kwa sababu wewe ulikubali shahada ukakubali iqamu swala. Iqamu swala, na ndio ukaona kwenye Qur'ani katika kila ikija swala utasikia alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna, hakuna wayusalluna, kwa sababu swala haitakiwi kuswali hivi uje msikitini, yatakiwa yale mambo. Wewe waja msikitini, ule ulosimama na yeye watamani anguke hivi sasa afe, kweli wewe waswali? Sasa hukumu shar'i, je, nikifunga sikuswali funga yangu ni vipi? Funga yako huna kuilipa, lakini kukulipa sasa ajuae kukulipa ni Mungu, lakini asli ya kufunga ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe wafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu huli, lakini huswali, umefuata vipi? Umefuata vipi? Wewe waambiwa tu kwamba Ramadhani tarawih, wewe dhuhuri uswali, utaswali tarawih? Na hapa jamanini, kuna matatizo mengine, kuna matatizo. Sisi huku tumekuwa tumeingiliwa na mitihani hii. Kuna watu hufuata mwezi huu, kuna watu hufuata. Mimi siko kuja kuambia fuata mwezi fulani, lakini niko wewe fuata huu na mwenzako fuate huu, kisha tafuteni hajafuata huu wala huu, na nyinyi mfuatishe. Sijui umenifahamu hapa. Kuna watu hufuata mwezi wa mahala fulani. Kwanza mimi cha ajabu, mbona jamanini sijawahi kusikia mwezi mara nyingi umeonekana Dubai, umeonekana Kuwait. Yaani mwezi unajua sisi alaka yetu na Maka ni ile Alkaaba tu. Hatuna alaka nayo kwenye zaka. Wewe unasikia mtu akitaka kutoa zaka akauliza Maka zaka utolewa vipi? Ha? Sisi alaka yetu kiibada na Maka ni ile Alkaaba. Alaka yetu na saumu haifungamani na Maka wala Madina kabisa. Wa ila tungekuwa pia tufuata time za Maka na Madina. Sija usifuate Saudia. Lakini nataka ufahamu kwamba alaka ya saumu haifuatani na sehemu. Sasa tatizo lilioko baya ni hili, huyu anafunga Alhamisi, huyu anafunga Jumatano, ugomvi. Ule ufunga mapema, ule hataki kufuata. Kesha Kuna mmoja hakufunga Alhamisi wala Jumatano. Makini, ugomvi ni halofunga. Huyo hakufunga hata siku moja, hatugombani naye. Ilikuwa huyo atumie akili, mimi nimefunga na huyo amefunga, sote lengo kufanya nini Ramadhani? Sote tumefunga. Huyo ameanza, huyo amechelewa, lakini mwisho tutafika. Ile boti iondoka saa 3 na saa 3:30, lengo kukutana. Yule asafiri na ndege kwenda Dar es Salaam na yule asafiri na boti kwenda Dar es Salaam, wote tutafika wapi? Wewe tumia ile njia ujuao. Kuna mwingine anajua na jahazi huko la Tanga, ende huku arudi huku, lakini mwisho tutakutana Dar es Salaam. Sasa kuna mmoja hendi kabisa, ni sisi tumshike na yeye mkono tumwambie twende naye. Wale uswali tarawih raka 8, mwate swali hata moja, ameswali hakuswali moja, haingii kabisa msikitini, tumshikeni naye mkono, mwambie njoo. Unajua kuna bwana mmoja alimwona mtu ingia, Allahu akbar, mchana, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, Allahu akbar, sami Allah, akakaa, salamu alaykum. Huyu witri mchana tena hii. Akatoka yule bwana, vipi bosi, vipi? Mambo gani wewe, swala raka moja? Akamwambia nimekusalia wewe, si ni Mungu. Hakuna. Kamwambia mwache Mungu aikatae, mimi sikukuletea wewe hiyo. Si haba mimi swali moja, kuna wengine haswali kabisa. Lakini hakuna raka moja. Lakini ilikuwa huyo amwambie bwana, jazakallah khair, jambo zuri ulilofanya la kuja kuswali, lakini engeza, au sio? Kisha wewe na yeye, wewe raka 4 na wewe raka 1, tafuteni yule ambaye hana hata nusu raka, naye mumvute aje kufanya nini? Lakini utakuta huyu swali 20, huyu swali 8, hugombana wao kwa wao, kuna mmoja hata moja haswali. Sasa wewe wafunga na huyu ufunga, lakini haswali. Twende naye taratibu, angalau ile swala. Si hizi simu kuna utasikia 17, 17 plus, 17 Pro Max, 17 sijui nini nini. Enga tutafute na mtu na yeye hana hata hiyo, ana kabambe na yeye tutafute hata hiyo 16. Lakini la, ugomvi utakuja kwetu sisi sisi, huyu ufunga na huyu ufunga, lakini kwa nini afunge siku fulani? Kwa nini? Si ugomvi, kufahamishana kuko bana, nifunge kufuata nini? Haya masala mbali. Lakini bwana, mimi nitaka kufunga kufuata Saudia, fuata. Mimi nitaka kufunga kufuata Jamaika, fuata. Mimi nitaka kufunga kufuata, fuata. Muhimu si ataka kufanya nini eh? Kwani sisi Ramadhani tunataka tufanye nini? Kufunga. Alhamdulillah, tumuombe Mungu atutakabalie. Mimi juzi nilisema ikiwa wewe unazo mbingu usikubali kuletewa, angalia mwenyewe. Ikiwa huna basi utafanya nini? Letewa. Huna mbingu wewe, lakini wewe unazo, yani uletewe. Yani mimi naweza kuangalia mwenyewe, utakubali utazamiwe? Mbona mipira humwambia mtu naenda utanipa ripoti, uenda mwenyewe ukatazama? Kwani usipotazama ripoti itakuwa tofauti? Lakini raha ni utazame mwenyewe, raha ni usikilize mwenyewe. Lakini ila hili tu, sio mtangaza bwana, kwani wewe huna mbingu? Ila umeletewa, wataka kupokea, pokea, hakuna tatizo. Nakwambia mimi nataka kuletewa kutoka kokote, pokea. Lakini maadamu una mbingu zako, haswa sisi watu wa pwani. Jamani, sisi watu wa pwani, wateni niwaambie, mimi natoka kwenye kisiwa. Sisi pale kwetu boti haziegeshi kila mwezi. Yani sisi boti tunaenda kuchukua mizigo bara kule, yani kisiwa chetu si karibu. Enda huja le basi le lori huagana na wale watu wenye maboti. Bwana, kesho mwezi fulani maji yataingia saa fulani, kwa hiyo gari ifike pale bandarini saa fulani, kwa sababu chombo hakitoweza kufika mpaka haikikubali. Unaambia lakini leo umetangaza. Hata watangaze kwetu maji leo mwezi kadhaa. Mathalan sisi tuna maji tunaita muauo wa kwanza mwezi 9, hayaui mai ila mwezi 9. Wewe piga ua, anayekwenda baharini atakwambia leo ndio mwezi 9, maji yamebadilika saa fulani. Hatukubali. Sasa wewe aje mtu kutoka Dodoma au atakwambia leo mwezi 8, ajuaje maji yeye? Watu wakwenda baharini siku zote wanakwambia mwezi 13 hukosi saa fulani mwezi unafanya nini? Wachomoza. Haipo. Hata wakapotea tarehe gani, waona ngoja tarehe 13 unajua mwezi saa ngapi ndo unaanza kuchomoza.
Na mwezi haupelekwi na kompyuta jamani, ni mwezi haupelekao nani? Mwenyezi Mungu asema wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-lailu wa kullun fi falakin. Akhi, wewe utakuja kuniletea ya akhi, utakuta mtu saa nyingine yeye akwambia bwana mwezi umetangazwa, lakini hakubali kwenda baharini kisha kwa tarehe ile. Baharini ataka kwenda kwa tarehe, kwambia bwana ile ni dini. Ya akhi, dini hichi kitu hakitofautiani. Kama hili bamvua kubwa hili, kama watu wayua mambo ya maji, hii ndio inaitwa bamvua kubwa, maji yajaa mpaka yaka kwambia bwana kuna watu wallahi, kuna watu wakienda wakiona maji tu anakuambia bwana leo mwezi fulani, akiyaona tu maji. Hakuna watu hao, si haba. Sisi kwetu watu hatupeleki tu hivi hivyo, kwa sababu mkulima ana tarehe zake. Ni kweli si kweli? Hamna wakulima hapa? Ule mkulima hapiji lile jembe siku yoyote, ana tarehe kujua kwamba leo mwezi ngapi. Hawezi kutia mbegu tu kwenye ardhi. Ile mbegu pia yenda kwa kutegemea na mwezi. Wewe waona Mtume swalla sallam ametupa sisi tufunge mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15. Unaona kijingajinga tu kajichagua zile tarehe. Unajua kwa nini? Wameangalia huu mwili wa mwanadamu, huu mwili wa mwanadamu hakuna siku presha inapanda utake usitake kama mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Na ndio siku mara nyingi talaka kutoka siku hizo. Sitaki kuwachekesha, nawaelezea ukweli. Ndio kaambiwa funga at least ile damu iweko. Nendeni kwa makadhi, waambiwe angalie vile vyeti vya talaka, mara nyingi utakuta imetoka kwenye ukitoboa hizi siku tatu mtatoboa. Sasa na wale ona sisi kwenye nazi hizi utasikia kuna hii nazi imeliwa na nini? Mwezi, si ndio? Nazi mwezi hailina. Lakini yani imelika siku ile mwezi umekuwa. Wale wanaovua kwa kutumia zile taa zile, mnazihitaji zile taa karabai, mbona hawendi siku zile za mwezi? Kwani samaki hawako baharini? Lakini wana mwanga wa Mungu hawamtowapata kwa mwanga wa mzungu. Akhi, haya mambo tumeishi nayo, ni mambo yani hayajawahi kubadilika. Mimi sijakataza kufuata mwezi jamanini, mimi siko atakaye kufuata mwezi wa popote, Mungu ambarikie. Lakini Waswahili hukwambia usiate mbachao kwa msala. Hichi ni kitu sisi tuna hakika nacho, si cha kubahatisha. Hizi tarehe za kikwetu, hii miezi ya kikwetu ya uhakika, si ya kubahatisha. Mkulima ana hakika ya tarehe yake, anakwambia tarehe fulani tutatema, tarehe fulani tutachoma, tarehe fulani tutafanya nini, tutapanda. Na mimi Mungu alinijalia nikazaliwa katika familia, alhamdulillah, wavuvi wako, wakulima wako, na mimi mwenyewe nikawa mvuvi siku nyingi, nikafundishwa namna ya maji. Siku fulani maji saa ngapi yageuka, siku fulani maji saa ngapi yageuka, maji yabadilisha mwendeleo siku gani, bamvua la jalini la lini, ndingiza ya jalini la lini, majina ya maji yote tukapewa. Sababu huwezi kuwa wewe ni baharia ikiwa huyajui maji, huwezi. Mungu asema wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Safari moja mimi Mungu alinipa safari kutoka Arabuni kule, nikasafiri by desert na magari. Wale wanaangalia nyota, desert, hakuna lami, ni mchanga tu. We, kama baharini kule, si kule baharini yaki kuna watu wa bahari wajuao ni hapa na Pemba, ni hapa na yaki kuna bahari. Kuna bahari, wewe nda wiki wewe hufiki mahala wewe ona. Sasa wewe ukikaa utaona wenda tu. Wana vitu wanavifuatilia. Mungu asema wa alamatin wa binajmi hum, wanajua nyota hii ukiifuata itakupeleka mahala fulani, nyota hii ukiifuata itakupeleka mahala fulani. Kwa hiyo ni muhimu tufunge, na ni muhimu tuheshimiane katika kufunga, ni muhimu tufanye ibada, na ni muhimu tuheshimiane katika kufanya ibada. Tusigombane jamani. Sisi tumekuwa kugombana kwa ibada tu, si Waislamu aina gani?
Ukamsikia mtu akwambia huyu alifunga Jumatano na wewe mimi nilifunga. Sasa huyu si amefunga na wewe umefunga, sasa vipi? Vita tumtafute yule ambaye yeye hakufunga kabisa. Jamani, ni Waislamu tumekuwa, wallahi sisi tumekuwa kama zile bisi za popcorn. Pa, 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 pa. Hatutakiwi namna hiyo. Hatutakiwi tu namna hiyo. Sote tunakuja msikitini hapa kumwabudu nani? Lakini tunaogopana hapa, kila mmoja anaogopa viatu vyake atavipata baada ya swala. Tumekuja kufuta dhambi, tumekuja kutafuta dhambi hapa. Lakini kuna watu Mungu amewajalia hawawezi kupata dhambi ila kwenye ibada. Kuna watu Mungu amewajalia dhambi zao kwenye ibada. Yaani wewe unaenda kumuibia mtu, wewe unaenda kuiba nyumba ya Mungu, ila wewe ni adui namna gani? Na wewe wakosana na mtu kwa ajili ya ibada tu. Ukiuliza yule hana maana, kwa nini kafunga Jumatano? Amefunga hana maana, alikuwa atakafanya nini wewe? Ateze disco? Tusifanyeni namna hiyo, tusameheane, tupeane nafasi. Ukuta huyu ukamwambia mimi si swali kule, wale hawafungi mikono, lakini wafanya nini? Waswali. Wewe funga. Ule mmoja siku moja kuliingia ugomvi kweli kweli, wasema ukiomba dua usiweke mikono hivi, weka mikono hivi. Akaja shekhe siku hiyo akamuuliza, shekhe, ukiomba dua utaka mikono weke vipi? Asema weka mikono kwa kadiri haja yako, kama kubwa sana fanya hivi. Wallahi nagombana kwani wewe, kwani hii mikono ndo unamuonesha Mungu nafasi? Wewe unajua wewe ya Rabbi hili kama manake wewe kuomba umeona, angalia mimi hapa nikasema ya Rabbi, mgonjwa mpe afia. Yule ambaye ana afia tu amin, lakini yule ambaye ni mgonjwa amin. Au vipi? Kwa sababu ahitajia. Na ukiomba ya Rabbi, kila ambaye hana mke Mungu ampe mke mwema, yule ambaye hana mke amin, lakini mwenye naye amin, hata habari yani, kwa sababu anaye. Sote tunaitikia amin, si ndio? Ya Rabbi, wenye matatizo ondolee matatizo, wanonayo na wasionayo wataitikia, lakini yule mwenye nayo anaitikia kwa nguvu zaidi. Wenye madeni, hii dua hii hakuna hata tajiri asiokuwa na deni. Serikali udaiwa atakuwa sisi. Sasa uone hii ndio dua ukiomba watu wote wanachangamka. Ya Rabbi, kila mwenye madeni ya Rabbi wasahilishie kulipa madeni yao. Amen. Ona wanaitikia kwangu. Sasa kuna mambo lazima tusameheane. Sema wewe mbona umeitikia kwa nguvu? Utamwambia mwenzako ameitikia kwa nguvu, kwa sababu umeitikia kwa nguvu, shida yake ina nguvu na wewe shida yako ndogo. Ndio sio? Lakini hatugombani kwenye hili. Mwenyezi Mungu atupe umoja wa kihakika. Unajua umoja wa hakika si kufunga siku moja. Lakini mimi ni kukuheshimu ulofunga leo na wewe uniheshimu wa mimi wa kufunga. Huu ndio umoja. Wakati mimi na wewe tumekubaliana twende Dar es Salaam, wewe ukasema mimi naja na ndege, mimi nikakwambia mimi naenda na boti. Sisi sote letu mmoja si moja, tumekwenda kwa njia moja, njia tofauti, lakini lengo letu huu ndio umoja. Lakini sasa Yemen na Saudia na Imarati hufunga siku moja, siku moja, lakini wale wote humpiga Yemen hao mamoja. Mimi nawauliza nyinyi, mamoja? Hauna faida. Faida ya kufunga siku moja kisha unipiga kwa mabomu, faida yake ni? Fadhali wewe funga siku yako na funga siku, lakini niheshimu na mimi nikuheshimu. Hii ndio moja. Kwani mtu na mkewe huweza kuwa huyu apenda nyama, huyu apenda samaki, lakini analala kitanda. Mwambie wewe ukiwa unataka kula samaki utalala kitanda cha samaki samaki. Tunaheshimiana, ndio sio? Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Poleni bwana, nimeona wakati tumeenda sana, nisameheni. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik lana fima baqiya min Sha'ban wa ballighna Ramadan wa a'inna alayhi ala siyam wal qiyam birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasallam. Alhamdulillah.